Uajabu na maajabu yake. Uhali gani mpenzi mtazamaji, naitwa journalist Silvester Kisia. Leo hii mpenzi mtazamaji, naenda kukufungulia hadithi kilichoshangaza dunia, kisa ambacho hakijawahi tokea wala kuonekana. Msikilizaji, mtazamaji, hapa ni sehemu ya India ambaye kuna mtoto ambaye alizaliwa na baada ya miaka 5 kilo zake akipimwa akapatikana na kilo 192. Ni mtoto ambaye amewashangaza wengi sana duniani. Familia hii imerekodi kisa cha kwanza ambacho hakijawahi tokea hata duniani, na mtoto huyu amewekwa kwenye vitabu vya rekodi duniani kwa kuwa na kilo iliyopitiliza kilo 192. Salia papo hapo mpenzi mtazamaji, mambo mengi yako kuhusiana na kisa cha mtoto huyu aliyezaliwa kule India. Msikilizaji, mtazamaji, ukisalia hapo hakikisha umebonyeza kengele ambayo unaiona hapo chini. Nitafute pale YouTube journalist Silvester Kisia ili nikuletee video na vipindi vya kushangaza ama tukio ambayo zipo humu duniani na zinashangaza sana tena zaidi. Waandishi watafiti wamefanya uchunguzi wa kina kwa undani sana tena zaidi, na wakagundua kwamba mtoto huyu kwa kweli ana kilo 192.10. Imewashangaza wengi sana tena zaidi. Ni mtoto ambaye alizaliwa na akili zake, maanake hata umtazamapo hivi ana uwezo wa kutumia simu. Kiasi chake cha kula kinashangaza watu sana tena zaidi, lakini bado akili yake haijakomaa vilivyo. Wataalamu wa afya wanasema kwamba mtoto huyu alizaliwa kama mtoto wa kawaida. Manake wanasema alizaliwa akiwa na kilo 3.2 ambayo ni kitu cha kawaida, lakini alipofika umri wa miaka 2 kilo chake kilianza kuongezeka na alianza kupenda vitu tamtamu zaidi. Ni kisa ambacho kimetokea kuwashangaza madaktari wengi, kwa nini mtoto huyu ameendelea kuwa hivi na japo vyakula ambavyo wanakula ni vya kawaida. Hapa Afrika kungetokea kisa kama hiki, sijui tungesemaje. Da, mambo ndio haya mpenzi mtazamaji. Imekuwa ni kazi asubuhi saa 7 na usiku kumfanyisha mtoto huyu mazoezi angalau mwili wake urejee wa kawaida. Inasemekana kwamba mtoto huyu hawezi kukaa masaa mawili bila kula. Anakula kwa kiasi kikubwa ili kuendeleza hali yake. Madaktari, familia, jamaa walipoulizwa swali kuhusiana na kisa cha mtoto huyo walishindwa kumjibu ama kujibu. Maanake wakijaribu kufanya utafiti wanamwona ni binadamu wa kawaida. Mtoto mwenyewe anafanyiwa zoezi kila siku, kila kuchao, angalau mwili wake uweze kurudi wa kawaida. Lakini imekuwa ni vigumu sana tena zaidi, maanake kila kuchao anazidi kuongeza kilo, umri na uzito. Hii ni sehemu ya kwanza mtazamaji. Sehemu ya pili itakuwaje? Manake wataalamu watafiti wanasema mtoto huyu aliweza kupunguza kilo hapo baadaye, na kwa sasa ni mwanakandanda, anacheza volleyball. Msikilizaji, mtazamaji, hakikisha sehemu ya pili ya kisa hiki kisikupite. Twende pale YouTube, tafuta journalist Silvester Kisia, subscribe, like, comment. Sehemu ya pili ikifika utakuwa mtu wa kwanza kuipata. Mimi naitwa Silvester Kisia.